Yaani wakati wa Sunday school nikasema Roho Mtakatifu ni mwaminifu, kwa sababu karibia nusu ya somo lilikuwa huko. Sasa sikuelewa, ningekuwa na kitabu yamkini ningebadilisha ujumbe, niseme wasije wakafikiri nimeangalia haya ya humu nikayakopi, lakini Roho Mtakatifu kumbe anatembea kwa majira na kwa wakati. Kichwa cha somo nimelipa kwamba ukimjua Mungu itakupa ujasiri sana wa kumwamini, kumtumaini na kumtegemea. Ukimjua Mungu unayemwabudu ni rahisi sana kumwamini, kumtegemea na kumtumainia. Ukimjua, kwa sababu unaweza ukawa unataabika kwa sababu hujamjua yeye unayemwamini, hujamfahamu Mungu unayemwamini, na hiyo ikakupelekea kutokumtegemea vilivyo, kutokumtumainia vilivyo, kutokumwamini vilivyo. Lakini Mungu akusaidie. Mungu uliyemthibitisha, Mungu uliyemthibitisha, Mungu aliyejifunua kwako ukamwona dhahiri katika maisha yako, ni rahisi sana kumwamini na kumtumainia na kumtegemea. Kumwamini ni pale ambapo hakijaonekana kile ambacho unakiamini, lakini kwa viwango unavyomfahamu Mungu ukajikuta unaamini kwamba hata hiki kitawezekana kwa sababu unamwamini. Lakini kumtumainia ni matarajio. Ninatumainia kwamba ataleta. Nimeagiza mtu akanichukulie dukani sukari, kwa hiyo ninachemsha kabisa maji ya chai nikitumainia sukari inakuja. Jamani, Yesu asifiwe. Wakati unamtegemea kwa vile una uhakika. Nikitaka kuegemea kitu lazima nikithibitishe, hiki nikiegemea nitadondoka ama nitakuwa salama. Kwa hiyo nitaangalia viwango gani vya kutegemea, kukiamini kile ninachokitumainia ama kukiegemea ama kukiamini, kwa sababu ya umadhubuti uliopo kwenye kile ninachokitumainia. Kwa hiyo sina shaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomtumaini Mungu, unamtumainia hivyo hivyo sawasawa na unavyomwelewa, viwango vya uimara alionao, viwango vya Mungu vya nguvu iliyoko ndani yake, ndivyo utakavyomtumainia. Kwa hiyo tunasema utamtumainia Mungu kwa viwango vya juu mno, sawasawa na jinsi amejidhihirisha, amejifunua, ameonekana katika maisha yako. Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Tunaweka msingi then tutakuja kwenye maandiko. Katika ujumbe huu nimeandaa, zipo tabia sita, tabia sita. Ziko zaidi, lakini kwenye ujumbe huu nimetohoa tabia sita ambazo ukizijua hizo bila shaka, ukaziamini hizo bila wasiwasi, ukazichukua ukaziishi kwa 100%, hakitakuwepo kitu katika ulimwengu huu wa dhiki, ulimwengu huu wa duniani, ambayo ni dunia yenye tabu, dunia anayoimiliki shetani, anayetuvuruga, anayetuyumbisha, anayetukosesha njia ya kuelekea kwa Baba, kitakutikisa, hakitakuwepo. Ukizijua hizi tabia sita za Mungu, ukazielewa zikawa ndani yako, ukaziamini kwa 100%, bila kujali unaona nini, bila kujali changamoto iliyokusimamia leo, bila kujali magumu unayoyapitia leo, bila kujali giza nene lililoko mbele yako. Jamani, haleluya, Yesu asifiwe. Ukamjua Mungu kwa hizi tabia zake sita, Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakitakuwepo cha kukutingisha ama kukutikisa. Kitakapokuja utakuwa na majibu. Jamani, haleluya. Umuhimu wa kuzijua tabia hizi za Mungu zitakusaidia pale unapokutana na janga. Hizi ukizijua zinakusaidia pale kwenye majanga. Hizi tabia ukizijua, ukaziishi hizo, ukatembea katika hizo, janga lolote likija una majibu, una majibu. Pointi ya tatu nikasema kwa kadiri utakavyokuwa, kukua, ku grow up, sio yani kuwa, kukua kutoka miezi kwenda mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kwa kadiri utakavyokuwa, kwa kadiri utakavyo grow up, kwa kadiri utakavyokuwa mature na huyu Mungu unayemwamini, kwa kadiri hiyo hiyo, kwa kadiri hiyo hiyo, kwa kiwango hicho hicho, kadiri utakavyomjua katika hizi tabia sita, utaona kukua kwa udhihirisho, kwa kujifunua, kwa kujithibitisha kwa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo viwango ulivyo navyo leo na Mungu ndivyo viwango ambavyo Mungu atajifunua kwako. Ukimfahamu kwa kiwango cha 15%, Mungu atajifunua kwako, Mungu atajidhihirisha kwako, Mungu atatokelezea kwako kwa kiwango hicho hicho unachomfahamu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo bidii yako ya kukaza kumjua ndio hiyo hiyo itakayokusaidia ajidhihirishe.